Kumekuwa na ripoti mbalimbali kuhusiana na masuala ya ubakaji katika fukwe za Coco Beach. Sasa leo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefika katika fukwe hizo kuzungumza na wafanyabiashara ambao wako katika eneo hilo. Kubwa ni kukemea vitendo hivyo vya udhalilishaji.
Nilipokuja hapa, wakaanza kuanza kuboresha eneo hili. Uzuri mimi ni wa hapa hapa, Wazigua wanasema hanu hanu. Tulianza kwa kuyazungumza na tukagundua kwamba usalama kwa watoto wa kike na watoto wa kike ulikuwa ni mbaya, na si mbaya tu, mbaya sana. Na ule ni ukatili wa kijinsia. Na nilikuja hapa nikazungumza, tukaona kuna baadhi ya mambo tuyarekebishe ili kuboresha soko letu, eneo letu la bichi liweze kuwa bora na tuingize fedha. Ndio lengo letu sisi, hatuna lengo lingine, ni hilo tu. Na naomba niwashukuru, nikafanya hapa kila mtu aandike nini changamoto hapa, na nikachukua mimi mwenyewe na viongozi wenzangu hapa. Katika vitu ambavyo viandikwa, tukasema andikeni kwenye karatasi, usiandike jina lako, sema tu kwamba nini changamoto eneo hili na nini kinauma. Watu waliandika na wakawaandika watu ambao wanafanya mambo hayo mabaya, sio wengi, wachache, lakini waharibu sifa ya Coco Beach. Wengi tuko sawa kabisa, tujipigie makofi wale wengi, makofi kwetu. Wako wachache na wanachofanya ni wababe kwenye eneo hili. Huwezi kuwa mbabe hapa ukataka kuharibu biashara za wengine, hapana. Sisi tupate fedha. Na katika mambo mengi wanahabari yaliandikwa hapa, moja ilikuwa ni ubakaji, na walioandika wakaka wengi na wadada na wamama walinifuata wenyewe wakasema, mkuu, tunaomba tuongee na wewe moja kwa moja, na wakaja kuongea na mimi. Ndio nimeita kuna mama nikazungumze nao, na waliandika wakaorodhesha mpaka majina ya wale watu ambao wanafanya mambo haya. Lakini kwa sababu sisi kama serikali tuna vyombo vya usalama na pia kuna maamuzi na mihimili ambayo inatoa haki, ikabidi nielekeze vyombo vya usalama viingie kazini kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba Coco Beach kuna usalama. Mbili, wote wanaohusika na mambo hayo kama hajaacha, sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo hatukutoa maelekezo pale pale kama kamata, tukasema acha sheria ichukue njia yake. Kwanza naomba niwapongeze, mambo ya ubakaji yamepungua, mjipigie makofi. Na mliniambia kwamba hapa wanaita kubrush, kama una habari hamjui, wakibaka wanasema kubrush. Yaani ukiwa bingwa kubaka inaonekana wewe ndio babu kubwa mbabe. Nilivunja uongozi wote, nikasema uongozi uanze upya. Kwa sababu viongozi ambao ni mabrasha wale ni wanang'anyuka kwenye uongozi. Na wanaongea bado wapo. Tutawafikia. Nadhani mnasikia. Sasa kuna hatua nzuri tunaenda tunafikia, lakini bado. Na unajua nataka kitu gani? Wale watoto wanaokuja kuogelea hapa, wazazi, kuna maboya ambayo yako hapa, wanamwamini mtu anakwenda mtoto wa kike na mtu anayemsaidia kuogelea, yani kumshikilia aende kufurahia kwenye maji bahari ile. Wanaenda naye kwenye boya, wanaenda naye na dada yule au binti au mtoto amekaa kwenye boya. Akifika kwenye kina pale mbele kidogo, anamwambia unanipa au unipi? Unipi na kuachia unakufa. Uongo kweli? Kwa sababu yule mtu anakuwa yuko katikati ya maji, anakuwa hana cha kufanya pale, anapigania roho yake tu na uhai wake. Kwa sababu moja kuogelea hajui. Yeye anakuja kufurahi hapa, anaamua kujiachia, jamaa na brush. Na ambavyo hawana akili, akitoka kule anakuja kujisifia, mshikaji nimebrush mtoto mkali leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kama viongozi, tunataka tabia hiyo ikome kabisa na isiendelee. Na naomba nichukue nafasi hii kwanza kulipongeza jeshi la polisi. Makofi kwa jeshi la polisi na wapelelezi. Wamefanya kazi nzuri. Naomba niwashukuru sana watendaji haki, muhimili wa kutenda haki, mahakama. Tuipigie makofi mahakama. Sasa leo nimekuja hapa, ninyi mnafahamu nini kimetokea. Vyombo vianza kufanya kazi na mmoja wa mabrasha akakamatwa na akapelekwa kwenye vyombo.
Kwa sababu sisi hatuamini kama sisi, kuna vyombo vipo, iko mahakama, iko jeshi la polisi, viko vyombo vya usalama vya upelelezi, vinapeleleza bila kuonea mtu. Bila kuonea mtu. Na vyombo vya usalama vimefanya kazi yake. Na mmejua siku chache zilizopita moja ya brasha kutoka Coco Beach kafikishwa mahakamani. Na sio jambo la kufurahia sana. Na kahukumiwa maisha, sio? Tunafahamu hapa. Na katika moja ya majina yaliyowekwa kule, walioandika kina mama hapa, jina lake lilikuwepo. Naomba niwashukuru sana kina mama eneo hili. Mama zangu nawashukuru sana. Dada zangu nawashukuru sana. Wakaka wa Coco Beach na wababa wa Coco Beach, mngewaangalia akina mama waliokuja kuongea na mkuu wa wilaya na katibu tawala na mkurugenzi na viongozi wengine wote hapa. Yaani mngeumia sana. Wanasikitika. Wanasema sisi tulikuwa tuko hapa lakini hatuziambii familia yetu zije furahia hapa kwa sababu ya mambo kama haya, tunaogopa. Lakini leo walau tabia imepungua hiyo, lakini bado nyinyi wenyewe mmesema bado inaendelea. Wachache, sio wengi, wachache. Na nipata taarifa kuna watu wameanza kuchanga michango na kwamba wanasema wakimpaka matope mtendaji wa kata, wakimpaka matope mtendaji wa mtaa, wakiwapaka matope viongozi wote wa chama kwenye eneo hili, wakiwapaka matope viongozi wenu. Vyombo vimechukua hatua kwa utaratibu na upelelezi umefanyika na mahakama imefanya kazi yake. Sisi kama serikali tunasimamia maamuzi ya mahakama, ni muhimili unaojitegemea. Sasa maelekezo yangu yafuatayo tena: moja, maboya yote yasajiliwe upya. Maboya yote yasajiliwe upya. Afisa biashara simamia. Sasa hatuhitaji kuna mtu ambaye ataendeleza ukatili katika eneo la Coco Beach. Coco Beach oye! Lengo letu tukae sawa sawa, tufanye kazi vizuri bila kuwa na tatizo lolote.